Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ni katika ibada kuomba, na maombi haelekezewi isipokuwa Allahu azza wa jalla peke yake. Na mja anapomuomba Allah huongeza fadhila yake na ujira, na hata daraja yake inanyanyuka. Mja wa kuomba na kunyenyekea mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu kuomba ni jambo zuri mbele ya Muumba, basi si jambo zuri mbele ya kiumbe. Kiumbe si vyema kumwomba na kujidhalilisha kwake. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Ibnu Abbas, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, utakapoomba muombe Allah peke yake, na ukitaka msaada basi mtake msaada Allah jalla wa ala peke yake. Allah anapenda kuombwa na kiumbe anachoka kuombwa. Ukimuomba Allah ni ibada na unyanyuko wa daraja, na ukimuomba kiumbe ni kuteremka katika daraja, kiasi ambacho hata kuomba kusomewa Qur'ani ya ruqya, basi hili linamteremsha mtu katika daraja ya ukamilifu wa tauhidi na tawakkul. Katika wale watakaoingia janna 70,000 bila hisab, miongoni mwa sifa zao ni kwamba la yastarqun, maana yake la yasaluna ruqyata wala yatlubunaha, hawamuombe mtu awasomee ruqya. Alistifaal huwa talabu wa sual, wazni wa istifal unakuja kwa maana kutaka na kuliomba jambo. La yastarqun, hawaombi ruqya wala hawaitaki kwa mtu asomewe ruqya, ingawaje linajuzu jambo hilo, lakini tawakuli ya mja iwe kwa Allah kikamilifu. Abu Umamata anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man yubayi, nani atanipa mkono wa bai'a? Thauban ambaye ndiye maula wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, bai'na ya Rasulullah, tupe mkono wa bai'a ya Rasulullah, tupe bai'a, tuko tayari sisi kufanya bai'a. Mtume akasema, ala alla tasalu ahadan shay'an, mkono wenyewe wa bai'a na wa ahadi, mkono huo mnaotaka munipe au muniwafiki au muniahidi, iwe ni ahadi juu ya kwamba msimuombe mtu yoyote chochote. Kuna neno yoyote na kuna neno chochote. Yoyote yule msimuombe. Isije kafahamika labda kwamba ikiwa maskini nisimuombe, lakini tajiri si ana uwezo, nafaa kumuomba. Neno ahadan lishazuia. Na ikiwa mtu atajiuliza kwamba ikiwa mambo ya anasa nisiombe, lakini kitoeleo kwa ajili ya chakula changu, basi neno shay'an lishazuia. Inawezekana kabisa mtu akala chakula bila ya kitoweo na siku ikapita. Naam, inakuja hali ya dharura inamwezesha mtu kisheria kutaka msaada. Hata Allah amesema lisaili wal mahrum, apewe hiyo mali kama ya zakaa kwa mfano, anayeomba mwenye uhitaji na yule aliyenyimwa kwa sababu ya kutodhihirisha uhitaji. Isipokuwa Allah kamsifu zaidi katika Al-Quran al-mutaaffif, yule ambaye amekinai, kajizuia, kawa na ifa kuliko yule ambaye anaidhihirisha haja yake. Yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf, Allah anasema asiyewajua hao atawadhania wana uwezo kwa sababu ya ifa walionayo. Ifa ni tabia kubwa na ndiyo inatakiwa hapa mpaka katika jambo la albai'a, jambo nyeti kubwa sana katika Uislamu, jambo la mkono wa ahadi, ahadi ambazo zilikuwa za mambo ya msingi kwenye dini, mojawapo lilikuwa ni hilo. Thauban anasema tupe bai'a, tuko tayari sisi, tukuahidi nini ya Rasulullah? Tukupe mkono wa ahadi juu ya jambo gani? Akasema msimuombe yoyote chochote. Faqala Thauban, Thauban anasema mbele ya Mtume sallam kwa kuuliza sasa, baada ya kushalijua jukumu, fama lahu ya Rasulullah, huyo ambaye hatoomba chochote atapata nini? Akasema aljanna, atapata janna. Fabayahu Thauban, Thauban akatoa mkono wa ahadi pale. Abu Umama anasema falaqad raaituhu bimakkata fi ajma'a ma yakunu min annas yasqutu sawtuhu wa huwa rakib farubbama waqa'a ala atiqi rajulin fayakhudhuhu ar-rajulu fayunawiluhu fama ya'khudhuhu hatta yakuna huwa yanzilu fayakhudhuhu. Basi wallahi mimi, mpokezi wa hadithi anaitwa Abu Umama, nimemuona Thauban ambaye kachukua ahadi ile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko Maka katika umma mkubwa wa watu, inamdondoka bakora yake hali ya kuwa yeye yuko juu ya mnyama, na wakati mwingine inadondoka juu ya bega la mtu, yule mtu anataka ichukue ampe bakora ile Thauban ambaye yuko kama juu ya ngamia labda, lakini haichukui mpaka ateremke yeye mwenyewe akaichukue, ili awe amejihudumia yeye mwenyewe binafsi yake. Kafahamu kwamba msaada wa hali asiuombe na msaada wa mali vile vile, msaada wa mali na wa hali. Na hapo hakuomba yeye bali kapewa, lakini alichoahidiwa ambacho ni janna ni kitu kikubwa. Basi kafika mahala amekuwa haja yake anaitimiza mwenyewe, kaizoesha nafsi yake ikidhi haja yake nafsi yake mwenyewe, kwa sababu hata yule anayepewa pewa akakidhiwa haja yake na mwingine, siku akinyimwa kupewa na akashazoea haja yake haitimizi mwenyewe, basi kuna uwezekano wa kufika sasa akatamka kutaka hicho ambacho sasa amekuwa na kikosa apatiwe. Lakini anapoizoesha mtu nafsi yake kukidhi haja yake yeye mwenyewe katika upande wa mali na hali, katika nguvu za mali na za hali, akawa anajihudumia, huyu mtu anatengeneza mazingira ya kuwa mbali kabisa katika kuonyesha uhitaji mbele ya watu. Thauban alifika katika daraja hiyo na nafasi hiyo ndani ya hadithi hii ambayo amepokea Tabarani rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo Thauban kafika katika daraja kubwa juu ya jambo hili ambalo limemnyanyua daraja, likampa thamani, likampa kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ahadi aliyoipata kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bila shaka ni ahadi kubwa. Na hata imekuja pia katika hadithi aliyoipokea Imam Muslim rahmatullahi alayhi, hadithi ya Abu Abdirrahman Auf ibn Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu, anasema tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam watu 9 au 8 au 7. Mtume akasema, ala tubayi'una Rasulullah, hivi hamumpi mkono ahadi Mtume wa Allah? Wa kunna haditha ahdin bibai'a, na tulikuwa wepya katika jambo la bai'a. Tukasema qad bayanaka ya Rasulullah, tumeshakupa mkono ahadi.
Akasema, hivi hamumpi bai'a mtume wa Allah? Fabasatna aidiyana, tukanyosha mikono yetu, wa qulna, tukasema qad bayanaka ya Rasulullah, tumeshakupa mkono wa ahadi. Faala ma nubayi'uk, tukupe ahadi juu ya jambo gani? Akasema, mumwabudu Allah, msimshirikishe na chochote, na sala tano na mutii pia. Wa asarra kalimatan khafiyatan, akalitamka neno kifichoficho jingine, akasema wala tasalu nnas, wala msiwaombe watu. Anasema wallahi niliwaona baadhi ya hao watu inadondoka bakora ya mmoja wao, hamuombi yoyote ampatie bakora ile. Hii hadithi sasa ameipokea Imam Muslim rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mja anatakiwa aipeleke haja yake kwa Allah azza wa jalla, na kuipeleka haja kwa Allah ni izza, na kuomba watu ni dhilla, ni udhalilifu. Na kuipeleka haja kwa Allah ni ibada, inamnyanyua mja mbele ya Allah azza wa jalla. Na katika aina za kuomba na au katika baadhi ya hali za kuomba ni ithmun wa udwan, ni dhambi na ni uadui. Ziko baadhi ya hali mtu akiomba huwa hata sheria haijamruhusu kuomba katika hali hiyo, kwa hiyo huwa ameingia katika makosa, waliyadhu billah. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiyachukua tutapandishwa daraja na tupate kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.